Mziwanda, Kesho mnashuka dimbani dhidi ya Mwarabu CX Sfaxien.
Ndio. Wale pia ni Waarabu.
Waarabu wa Tunisia.
Hao Sfaxien.
Wamekuja hapa wana hasira, umeona wafanya mazoezi mchana eti saa 6 ili wazoee.
Nasikia wamekuja mapema kweli kweli.
Siku ile ambayo mnashuka nyinyi nusu saa mbele nayo wakashuka. Mbona sikitika? Mziwanda na leo Kivipi?
Nawaonea huruma. Nawaonea huruma.
How?
Kwanza nimefurahi walivyokuja mapema. Yes.
Lakini nini kimekufurahisha?
Kuja kwao mapema.
Kwa umefurahi wao wamekuja mapema?
Yes, wazoee mazingira ili tukuwapigia pira mix by Simba Sports. Hapo unakutana na pumzi ya moto, unakutana na ubaya ubwela, alafu unamalizia na kuwakaanga.
Ndo pira mix.
Pira mix by Simba. Sijui unanielewa? Ilo inaitwa pira mix by Simba Sports.
Lakini KM Mziwanda, timu yenu kama vile inavuja sasa hivi.
Wapi kaka?
Wasipowafunga mnajifunga.
Wapi? Ile inatokea tu. Ile inatokea. Yaani sawa, inatokea. Umenielewa? Lakini umefungwa ndio. Una kitu gani?
Nyie mlionyesha kitu gani?
Sisi tumeonyesha kitu, tumeondoka angalau huwa bwana mtoto ule. Anaupaka rangi sana. Anaupaka sana rangi.
Anaukoroga.
Apunguze mambo mengi. Sisi tunajua ni mchezaji mzuri, tunajua ndo mchezaji ukimwangalia kwa roho mbaya unaweza usimuone kwamba ni hatari. Ila ukimwangalia kwa jicho la football unaweza kuona hichi chuma.
Ana balaa.
Ukimwangalia kwa roho mbaya, jicho la husda, unamwona ni wa kawaida. Ila ukimwangalia kwa jicho la kifootball, bonge la mtu kaka.
Lakini mwalimu alipanga kikosi, mkaanza kulalamika kwa nini Debora yuko nje? Kwa nini Debora?
Nani amelalamika?
Watu wanalalamika.
Nani huyo? Huyo hajui mpira huyo, hata ana malalamishi mpaka kwenye familia yake. Kwani mara ngapi Debora amekaa nje na tumepata ushindi?
Mara nyingi.
Kwa hiyo tumwache mwalimu. Ubaya mwalimu safari ana kikosi kipana. Afu ana kikosi cha under 20. Kwa hiyo kelele lazima ziwe nyingi. Umenielewa? Yeye mwalimu mwenyewe anachanganikiwa. Hajui aanze na nani. Sasa kwa hiyo anachokifanya mwalimu Fatu tumwachie afanye kazi yake. Najua ameona mapungufu. Umenielewa? Atafanyia kazi. Yeah.
Kwa namna ambavyo kikosi chenu kilivyo kwa sasa hivi na mchezo wa kesho, pengine watu wanahesabia kama ni fainali kwenu, kwamba kama mtapoteza shughuli ya mnyama imeisha, na kama mtashinda robo fainali hiyo hapo.
Kwanza kesho hamna matokeo matatu. Kesho tokeo ni hili, sisi tufungwe au wao tuwafunge. Sisi tushinde au wao tuwafunge. Tokeo ni hili Sisi tushinde au wao tuwafunge.
moja.
Hamna matokeo matatu kesho. Yaani sana sana kitakachopungua hapo ni idadi ya magoli. Ila kesho ni sisi tushinde au sisi tuwafunge.
Hamna namna ambayo mnahofia mabingwa wa zamani.
Kuhofia kitu gani kaka? Sisi tunacheza na Giant wa Afrika hii na muogopa tumuogope. Timu gani ambayo hatujacheza nayo sisi inayotisha? Tutishwe na watu wanaitwa Franksheni, sijui Franksheni huko. Function. Hiyo hiyo Franksheni. Sisi hatuwezi kutishwa na vitu vya kawaida kawaida bwana. Tukutane dakika 90 zitaamua.
Hamna namna ambayo mna hofu.
Nimekwambia hivi, kesho ni pila mix by Simba. Unakutana na kuwakaanga, unakutana na pumzi. Yaani kesho tunawapelekea pumzi ya moto kwenye kila tundu lao ambalo linatoa pumzi. Tunahakikisha wanavuta pumzi ya moto kwenye kila tundu lao la mwili wao linalopitisha pumzi, tunahakikisha wanavuta pumzi ya moto. Tukimaliza tunawakaanga. Kwenye kuwakaanga watachagua waive au waungue.
Lakini mchezo wa mwisho dhidi ya Bravos uliona namna ambavyo walifufuka, na wengi wanasema kwamba Simba kipindi cha pili
huyo afufuki wewe. Huyo akizikwa kazikwa. Tena hatumchimbii kaburi la nchi 6. Huyo anapigwa kaburi la nchi 10. Urefu kutoka chini, upana kwenda pembeni. Mbona kazi anayo kaka?
Kwa Simba hii
matokeo ni moja tu kesho. Sisi tushinda au watu wafunge. Basi.
Tatizo la kujifunga mmeshalisolve?
Limeisha. Limeisha.
Waarabu wanasema watapitia hapo hapo.
Au sio? Wale Waarabu waliotufunga kwao, wale Blovers sijui wanaitwaje? Constantino. Wale tunamalizana nao hapa kwa Mkapa. Safari hii kaka tutaenjoy sana.
Robo finali hapa.
Robo finali ya nini? Tushazoea. Sisi kufika robo finali ni wajibu.
Ni lazima.
Yaani ni wajibu wetu kutimiza.
Kwani kama vile nyie mnaanza mashindano tayari mkiwa mshafuzu robo.
Yes.
Ndio maana mkifungwa kinaumana mara viongozi mara nini.
Tumefungwa lini tena?
Kama msimu uliopita kiliumana.
Msimu uliopita kiliumana kweli. Na ndio maana tumesajili vitu vya maana.
Sawa sawa.
Hatujachukua Simba B tukawaleta huku. Yeah.
Yusuf Kagoma amerejea.
Dimbani malizia. Soka
Amerejea dimbani.
sio wakajua amerejea Instagram. Amerejea dimbani mchezaji wa Simba Sports.
Sasa vipi lile sakata lake limeisha au ilikuwa inasemekana kwamba alikuwa kaijiweka pembeni?
Yeah. Kwani ana sakata gani? Sisi watu wa attention.
Ah, wewe mlilitengeneza wenyewe.
Yeye mwenyewe tu ndo alitengeneza hiyo attention na ameipata. Amecheza na akili za watu. Basi wachambuzi ndio mara ya kwanza hii nchi nimeona wachambuzi wanachambua akaunti ya Instagram ya mchezaji.
Kwamba kwa nini amefuta? Imekuwaje?
Eti imekuwa ni story hiyo nayo. Wachambuzi wetu jamani wanakosaga kazi.
Kesho mwalimu aanze na nani na nani na nani aanzie nje?
Yoyote tu.
Aanze na Ahoua.
Hata akianza na Mangungu.
Murtaza.
Sasa beki la maana lile. Hujamshuhudia yeye kipindi chake anacheza boli. Yule ni bonge la full back namba 2. Kipindi chake hicho Shomari Kapombe akasome yule.
We, muogope Mungu.
Mama angu mwanamke.
Ngungu boy.
Dingi la madingi. Baba yake Mziwanda. Ana balaa. Wewe hujamshuhudia. Namchukulia poa tu mzee wangu.
Sawa, wana tumalize na hili.
Yeah.
Tuache ukaendelee na hamasa. Mchezo wa kesho pengine utakuwa na taswira tofauti. Zungumza na mashabiki wa Simba Sports ambao mpaka sasa wanajivuta kukata tiketi.
Watu wanunue tiketi. Every people, every fans, please. Cut the ticket. And
Every
every people. Nimepatia? Every people,
Every fans
every fans, please. I want to talk about nyie. But kwamba tomorrow is match. Simba is chasing to Benjamin Mkapa.
Babake.
So fans of Simba, please, kukata manake nini? Kukata ticket, catering the ticket to go there, to go the uwanja, to go the pitch. No, to go the ground of Benjamin Mkapa. So ticket is 3,000. Ticket ni 3,000. Kwa hiyo nateseka tu. Sikilizeni ndugu zangu niwaambie, nunueni tiketi. Sasa nunueni tiketi twende uwanjani, tiketi ni 3,000. Nimejaribu kujutia ni msomi, kumbe nimejigundua nimeishia form 4 nikapata 4 ya mwisho kabisa. Ndugu zangu, nunueni tiketi. Nimejitahidi kuambia kwa Kiingereza ili mnielewe. But tomorrow is match and fans of Simba catering the ticket to go the ground Benjamin Mkapa. And tomorrow I want ni kutaka. Yani tomorrow tunaomba tujaze uwanja, tuwe very very full house.
Bwana, thank you.
Nimemaliza eh?
Umemaliza.